Tunaiombea serikali, tunaiombea serikali ya taifa letu la Tanzania iliyo chini ya rais wetu Mheshimiwa Dokta ambaye ameliongoza taifa letu kwa miaka kadhaa sasa, na Mungu amemtia nguvu, amemwezesha. Na siku ya leo tunaposimama, tunapoanza mwaka mwingine, ni rais yule yule wa taifa letu Dr. Suluhu Hassan ambaye Mungu alitupa kwa majira yake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mungu ametupa kwa majira yake. Tunataka tumwombee pamoja na serikali yake ili kwamba Mungu aweze kuendelea kutumia katika mwaka huu tena ambao tumeanza. Lakini jambo la pili, tutaiombea serikali yake, tutaiombea serikali yake kwa maana ya viongozi wote walio chini yake.
Nitoe maelezo kwa kifupi kwa nini leo tumefanya maombi tukiwa tumehusisha item nne badala ya tatu. Miaka yote huwa tunaomba maombi kwa ajili ya mihimili ya nchi yetu, tunaomba kwa ajili ya serikali, tunaomba kwa ajili ya bunge na tunaomba kwa ajili ya mahakama. Lakini leo tumeongeza item ya nne, tumeombea uchaguzi kwa sababu tunajua mwaka huu kuna uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa. Tumeona hilo ni jukumu letu kuombea kwamba Mungu aweze kutuwezesha kupata viongozi wazuri ambao watatuongoza katika serikali zetu za mitaa. Lakini pia tumeombea na uchaguzi wa mwaka kesho wa rais na wabunge na madiwani, kwa sababu tunajua kwenye process kunakuwa na changamoto na tunawajibika kuomba ya kwamba kila watakaokuwa wanaandaa taratibu za kuweka wagombea wasipate shida, Mungu awape uongozi, wapate watu ambao watakuwa ni watu wanaofaa kwa ajili ya kuenda kwenye eneo la kupigiwa kura. Na hayo ndio mambo manne tuliyoyafanyia maombi leo, na tumefanya hivyo kwa sababu hiyo tu.
Amen. Haya ni maombi yangu kwako, haya ni maombi yangu kwako Mungu. Amen. Jina langu naitwa Tumaini Mbembela, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni msharika katika kanisa la TAG Jerusalem Temple, ambao siku ya leo tumekuwa na ibada kubwa sana na nzuri hapa Tugimbe, ambayo ibada hii sisi tunaitumia kama ni Jumapili ya familia, yani familia ya Jerusalem Temple, siku ambayo tunakutana washirika wote, kwa sababu kanisani kwetu tuna ibada mbili. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza kukuta anashiriki ibada ya kwanza hamfahamu mwenzake wa ibada ya pili, na wa pili the same hivyo, hamjui wa yule ambaye anashiriki ile ya kwanza. Kwa hiyo siku ya leo tunaitumia kama siku ya familia ambayo tunakutana wote wa ibada zote, tunakutana hapa Tugimbe, lakini sio tu kwamba tunahudumiwa tu neno la Mungu kama ambavyo limekuwa la baraka siku ya leo. Pia siku ya leo tunakula na kunywa kama mlivyoona, yani leo ilikuwa ni siku ya kula na kunywa pia vyakula vya mwilini. Lakini niseme mimi kama mwimbaji wa nyimbo za Injili, kwa mwaka huu 2024 ambao Mungu ametupa neema, kati ya wale ambao amewawezesha kufika na mimi nimefika, ninalo jukumu la kufanya. Jukumu langu la kufanya kwanza ni kuiombea taifa langu, lakini sio tu hivyo, kutoa elimu kwa taifa langu juu ya nchi, yani mtu kupenda nchi yake, lakini mtu kupenda serikali yake, lakini mtu kuiombea nchi yake kwa matukio makubwa ambayo yanakuwa yako mbele yetu, hususani mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi ule bila neema ya Mungu kusimama hatuwezi. Ninaamini watu wengi wameangalia kwenye nchi za wenzetu vitu vinavyoendelea baada ya uchaguzi. Sisi Tanzania hatutaki kufika huko.
Kwa kweli ningependa tu kuwaasa kwamba mwaka huu kama ambavyo sisi kwetu ni mwaka wa haki yetu, ni mwaka wa haki ya kila mmoja, lakini haki inatokana na ufalme, na huu ufalme ni ufalme wa amani na furaha. Natamani kusikia kwamba kumekuwa na furaha katika ndoa za washirika wa Jerusalem Temple, lakini kumekuwa na amani katika familia, na kwamba kila mahali wanapofanya chochote wanachokifanya, wanachotia mkono kufanya kikafanikiwa, kwa sababu ni haki yao kufanikiwa, kwa sababu mfanikishaji ni Bwana wa ufalme, serikali yake ni ya haki. Natamani hivyo mwaka mzima uwe wa namna hiyo katikati ya maisha yao.